Naam, hakika ni siku nyingine, wasaa mwingine tena tunakutana hapa kuangazia yale ya kimichezo ambayo yameweza kujiri kunako viwanja mbalimbali au kunako viunga mbalimbali vya kimichezo. Lakini hapa inayekuletea taarifa hizi kama kawaida ni Master Plan, niite John Richard Malwa ambaye anakuongozea taarifa hizi za kimichezo, tukianzia kunako mabingwa wa ligi kuu nchini Tanzania bara, kwa maana kuwa Simba Sports Club kupitia ukurasa wao wa Instagram. Kama unakumbuka msimu uliopita Simba walikuwa na utaratibu wa saa 7 mchana ambao walikuwa wanatangaza nyota mbalimbali ambao waliwasajili kunako msimu huu, na leo wameweza kuposti kwamba unaikumbuka saa 7 mchana, na wamesema kwamba tukutane Jumamosi ya Mei 23 ambapo kuna jambo litakuja kutokea saa 7 mchana. Nini ambacho kitakuja kutokea tukiwa tunaelekea mwishoni mwa msimu, tukiwa tunatarajia ligi kurejea? Simba wanakuja na nini? Ni jambo la kusubiri kuona. Na tukiachana na hayo ya wekundu wa Msimbazi Simba na Jumamosi yao ya saa 7 mchana, tukumbuke Machi 8 mwamba kutoka nchini Ghana Bernard Morrison BM 33 leo ni siku yake ya kuzaliwa, na kupitia peji ya Instagram ya klabu ya Yanga wameweza kumtakia heri ya miaka mingi au heri ya siku yake ya kuzaliwa, na mastaa mbalimbali pia wameweza kumtakia, na sisi kama Bona Sports tukikumbuka Machi 8 tunasema happy birthday Bernard Morrison.
Aliona anaweza kupaswa kuendelea nje ya 18, Gerard Mkude akamfanyia madhambi na mwamuzi amewapa Yanga faida. Aishi Manula anamwambia sogea kulia.
Bernard Morrison! BM 33 Bernard Morrison anabadili scoreboard, free kick ya viwango vya kimataifa, anakwenda kutambaa na kuambia nimewapa hiyo, chukua chetu chetu chetu, tumewachetua.
Aliona anaweza kupaswa kuendelea nje ya 18, Gerard Mkude akamfanyia madhambi na mwamuzi amewapa Yanga faida. Aishi Manula anamwambia sogea kulia.
Bernard Morrison! BM 33 Bernard Morrison anabadili scoreboard, free kick ya viwango vya kimataifa, anakwenda kutambaa na kuambia nimewapa hiyo, chukua chetu chetu chetu, tumewachetua.
Hizo ni taarifa za hapa nyumbani Tanzania, na tukiwa tunaondoka tukitua kule barani Ulaya ama kunako uga wa kimataifa, tunaangazia taarifa mbalimbali ambazo pia ni tetesi za kisajili au za usajili ambazo zinaendelea baada ya kuwa ligi mbalimbali zinarejea, lakini ligi mbali nyingine zikiwa zimemalizika. Na hapa tunatua nchini Italia kunako viunga vya Internazionale Milani ambapo wao wanahusishwa kufanya mazungumzo na wakala wa mshambuliaji nyota wa klabu ya Paris Saint-Germain ya Ufaransa Edinson Cavani, wakiwa wanahitaji huduma yake kwa msimu ujao. Inter Milani wanahitaji huduma ya Edinson Cavani ikiwa wanajiandaa endapo mshambuliaji wao anatajwa kuondoka Lautaro Martinez ambaye inasemekana inawezekana akatimuka kunako viunga hivyo mwishoni mwa msimu huu, lakini Sky Sports Italia wameweza kuripoti kuwa hata kama Martinez hataondoka kunako viunga vya Internazionale Milani, basi bado nia ya dhati ya kumhitaji Edinson Cavani iko pale pale. Na tukiachana na taarifa hiyo, taarifa nyingine ambayo inagonga vichwa vya habari pale nchini Uingereza ni baada ya timu mbalimbali kuweza kurejea mazoezini na wachezaji wanapimwa wa klabu mbalimbali pamoja na wafanyakazi ili kujiandaa na kumalizia viporo au kumalizia sehemu ya michezo ya ligi kuu msimu 2019 2020. Wachezaji wa Watford pamoja na wafanyakazi takriban 6 wamekutwa na maambukizi ya virusi vya korona baada ya kufanyiwa vipimo wakiwa wanarejea kambini, na hii inaendelea kutia mashaka kama ligi kuu nchini Uingereza inaweza ikarejea kunako mwezi Juni, na hii inaendelea kuandama Liverpool ambao wanahitaji kuchukua ndoo baada ya miaka 30 ambao wamekaa pasipo kuichukua ndoo ya EPL. Na taarifa ya mwisho ambayo tunafunga nayo siku hii ya leo ni kuhusiana na shirikisho la soka barani Ulaya ambalo limekuja na taarifa ya kuwa michuano ya UEFA pamoja na Europa League msimu huu ambayo imefikia hatua ya 16 bora inaenda kumalizika. Tunafahamu kuwa kuanzia hatua za awali hadi hatua ya nusu fainali huwa zinachezwa mechi za home and away, kwa maana ya nyumbani na ugenini, na zimefikia hatua ya robo fainali, hatua 16 bora, ambapo timu kadhaa tunakumbuka Atalanta, Atletico Madrid, Leipzig zenyewe zimeweza kufuzu mpaka sasa hivi, lakini zile ambazo zilikuwa hazijacheza michezo yao ya mkondo wa pili ya hatua hiyo zitamalizia hatua hiyo, lakini kuanzia hatua ya robo fainali zitakuwa ni mechi moja, hakutakuwa na mechi ya home and away. Kwa hiyo itachezwa mechi moja ya robo fainali na mechi moja pia itachezwa kwenye hatua ya nusu fainali na kuelekea kwenye fainali. Lakini pia bado wanaendelea kuchakata jinsi gani ambavyo UEFA Champions League itaendelea kurudi, na wajumbe wa UEFA walikuwa wakutane mwezi huu tarehe 27, lakini kikao hicho kimepigwa kalenda hadi Juni 17 mwaka huu, ambapo watakutana kuona jinsi gani ambavyo wataenda kumalizia msimu 2019 2020. Bana, mimi sina cha ziada sana kuendelea kuwepo hapa. Mwambie shemeji yako sisi ndo wajanja na habari za kisport zote zinapatikana hapa. Mimi ni Master Planeta John Richard Marwa. Nyuma ya kamera ni Medi